Hukusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, mwezi wake, utaisoma wapi Al-Qur'an Al-Karim? Naangalia vikao vya Qur'ani vinahudhuriwa na viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia katika Al-Qur'an Al-Karim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Majini walikaa wakisikiliza Al-Qur'an Al-Karim kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe nini cha tuzuia kusikiliza Al-Qur'an Al-Karim? Tayeb, mtu anaweza kusema nina uzito katika kusoma. Je, kuisikiliza? Na ndio lepesi zaidi, manake maulama watuambia alqari'u kalhalibi wasami'u kasharibi. Yule mwenye kusoma ni kama mwenye kukamua maziwa na mwenye kusikiliza ni kama mwenye kunywa. Nani ana kazi rahisi hapa? Kunywa. Nani ambaye kwamba anaisikiliza Al-Qur'an Al-Karim? Majini wamekaa wanasikiliza Al-Qur'an Al-Karim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawaathiri pale pale. Falamma hadharuhu qalu ansitu, walipohudhuria kuisikiliza kwa Mtume wakaambizana, jamani, kaeni kimya. Sisi mara ngapi hapa kusoma Qur'an na tuzungumza? Kusoma Qur'ani na watu wako kwenye simu, twashindwa na majini katika kuwa na adab na ihtiram na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi mtu anaiweka kama ringtone kwenye simu, ikipigwa anaikata aya. Makosa. Si yeke Qur'ani kama ringtone. Malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wanahudhuria katika vikao vya kusomeshana Al-Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum. Hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakisomeshana kati yao. Asema illa nazalat alaihim sakina, huteremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na wakafinikwa na rahma, wa hafathumul malaika, na wakuzungukwa na malaika, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Mola akawataja katika viumbe viliokuwa kwake. Wa hafathumul malaika, wakazungukwa na nani? Malaika, viumbe bora. Ibadun mukramun la ya'suna Allah amarahum ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Viumbe vilikuwa bora zaidi vinahudhuria majalis ya Al-Qur'an Al-Karim vikasikiliza. Mimi na wewe tuna shughuli gani ya kutupeleka mbio ndugu yangu? Tunawekewa durus za tafsiri, tunawekewa halakat za kusomeshwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile nusu saa dakika 40 mtu anakuwa na haraka sana, ataka kuwahi. Sijui mbio hizi tunaenda wapi na tuna muda wa siku nzima. Malaika, viumbe bora zaidi, vinahudhuria halakat za Al-Qur'an Al-Karim. Ahibati fillah, na sio kuhudhuria peke yake, bali viumbe vya Mwenyezi Mungu vinaathirika kwa kusomewa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe tunaathirika tunaposomewa Mola? Tumesoma aya Mwenyezi Mungu, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal. Tumeona taathiri inayopatikana kwa jabali. Lakini vile vile tumetaja habari ya majini, tumeona namna walivyoathirika na Mola kama maneno kama yale, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd. Je, mimi na wewe tunaposomewa Al-Qur'an Al-Karim ama kuisoma tunaathirika? Hili ndo swali ambalo kwamba mtu atakikana ujiulize. Ushawahi hata siku moja kwa kuisikia ukatokwa na machozi ukalia? Kwa kuisoma ukaathirika, moyo wako ukailainika, ukatokwa na machozi? Ama mawe, ama nyoyo zimekuwa mawe, bali afadhali mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, katika mawe kuna yenye kutoka maji. Sisi nyoyo zetu zimekuwa zaidi ya mawe, hazijui kutoa machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amwambia Abdullah ibn Mas'ud, ikra alayya al-Quran, nisomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud amwambia, aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulullah, nikusomee wewe na wewe ndio ulioteremshwa Qur'ani. Amwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kuisikia kwa mwingine, isome. Hata siku moja akipita njiani akamsikia Abu Musa al-Ash'ari akisoma, akasimama Rasulullah akaanza kumsikiliza. Baadaye akamwambia, utita mizmara min mazamiri ali Daud, mpewa mizmari katika mazamiri za ali Daud. Abu Musa akamwambia Rasulullah, ningejua unisikiliza Lahabartuhu tahbira, ningeichonga kwa uzuri, ningeisoma kwa uzuri zaidi. Sikujua tu nisikilize Rasulullah. Alikuwa akipenda kusikiliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama vile akipenda kuisoma. Amwambia nisomee. Abdullah ibn Mas'ud akamsomea mpaka alipofika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Takuwaje tutakapoleta shahidi wa kila umma na tukakuleta wewe Muhammad ni shahidi wa ummati wako. Abdullah ibn Mas'ud asema Mtume akaniambia hasbuk, tosha, simama. Asema nilipogeuka nikimwangalia, fa idha ainahu tadrifan, nikaona macho yake Rasulullah bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, chozi lilokuwa tukufu zaidi. Asema likaanza, nikamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoka machozi. Rasulullah analia kwa kusomewa Al-Qur'an Al-Karim. Mimi na wewe tuathirika tunaposomewa ama tunapoisoma.